Pia vyombo vingine vya habari ambavyo vinarusha moja kwa moja mkutano huu. Kama mnakumbuka, Young Africans Oktoba 18 mwaka huu tulisaini mkataba na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, lengo likiwa ni kuongeza uelewa, kutoa elimu kwa wananchi kuhusu chanjo ya ugonjwa wa uviko 19, lakini pia kutoa elimu kuhusu virusi vya Ebola. Leo tumewaita hapa na tuna jambo lingine kubwa la kueleza kuhusu mpango huu, na bila kupoteza muda ningependa kumkaribisha mtendaji mkuu wa Young Africans Mr. Andre Mtine kwa ajili ya kutupitisha lengo kuu la kuwaita hapa na nini Young Africans tukishirikiana na Jackson Group tumepanga kukifanya kwenye mkutano huu wa habari leo. Karibu sana Mr.
Habari za mchana. As Ali said, this is a follow-up on the initial press conference between UNICEF and Young Africans. Young Africans, as you know, are implementing partners for the COVID-19 and Ebola awareness. And today we wish to announce that we're starting or kicking off the Dar es Salaam stage or program for the same. So we all know the effects of COVID, the effects of Ebola, and in this endeavor, what we're trying to do is to make everyone aware of what the two ailments are, and make them aware of what the precautionary measures might be, so that we all continue to experience good health. On the part of Yanga, to help to promote this awareness program, Yanga will, amongst other things, give 10,000 tickets for the match against Club Africain on November 2 to participants who take the injection. The injection in this case is the COVID-19 vaccine. So we will give to our supporters over the course of this 5 days as the program officially starts and ends on the
Africans, Mr. Andre Mtine. Asante pia mkurugenzi wa Jackson Group Kevin Twisa kwa maelezo mazuri. Kubwa, Young Africans tunaanza sasa kampeni yetu ya kutoa elimu, kuhamasisha wananchi juu ya ugonjwa wa uviko 19, lakini pia kutoa hamasa ya virusi vya Ebola. Kila mmoja wetu hapa anafahamu madhara ya uviko 19. Kama hayajakukumba wewe, basi yamemkumba mtu wa karibu yako, aidha awe ndugu, jamaa au rafiki. Kwa hiyo kupambana na uviko 19 ni jukumu letu wote. Young Africans tumechukua hili jukumu la kuanza hamasa na tutapita kila mtaa kuhakikisha Watanzania wanapata elimu, lakini pia wanapata chanjo ya uviko 19. Tunataka mitaa iwe salama, mitaa iwe na afya. Tunapozungumza mchezo wa mpira miguu, tunazungumza mchezo ambao unahitaji watu wenye afya. Slogan yetu inasema, hashtag ambayo tuko nayo hapa, ujanja kuchanja. Kwa hiyo tunaamini kwenye mitaa ambayo tutapita tutakutana na wajanja wengi ambao watakuwa tayari kuchanja na kuhakikisha mitaa inakuwa salama. Young Africans tuko na vitu mbalimbali tumeandaa kufanya kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu ambao tutawaelekea mitaani. Na tunaposema Young Africans tunamaanisha taasisi yote. Hatumaanishi Ally Kamwe, hatumaanishi CEO, hatumaanishi mtu fulani. Tunamaanisha taasisi yote tutapita mtaani kuzungumza na wananchi, kuzungumza na wapenzi wa mpira, tukiwapa elimu na tukiwahamasisha kuhusu chanjo ya uviko 19. Unamtaka Fiston Mayele atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Faisal Salum atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Stephane Aziz Ki, kumradhi kama mmeumia, lakini pia naye atakuwepo kutoa hamasa ya chanjo ya uviko 19, lakini pia hamasa ya virusi vya Ebola. Young Africans yote kama taasisi tutakuwepo mtaani.
Sio amenikumbusha hapa Dickson Job. Sio amenikumbusha Dickson Job na yeye atakuwepo kuhakikisha tunapita mtaa kwa mtaa jiji lote la Dar es Salaam kuhakikisha awareness inapatikana na watu wanachanja. Lakini imegusiwa hapa, tuna tiketi 10,000 kwa ajili ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Klabu Africain. Tiketi 10,000 tutazigawa kwa mashabiki wetu na wanachama wetu ambao watakuwa wameelimika, watakuwa wamepata awareness na wamechanja kwa ajili ya kuhakikisha mitaa inakuwa salama. Lakini mbali na tiketi 10,000 tutatoa zawadi mbalimbali katika activities zilizokuwa tunazipata katika mitaa ambayo wamehitaja mkurugenzi hapa. Mitaa yote ambayo tutapita tutakuwa tunatoa zawadi mbalimbali. Tutakuwa tuna t-shirt kwa maana ya jezi za Young Africans. Tutakuwa na kofia ambazo tutazigawa kwa mashabiki wetu. Lakini kubwa zaidi kwa mshabiki na mwanachama wa Young Africans, hii ndiyo fursa pekee ambayo utaipata ya kuwa karibu na makombe yako matatu ambayo klabu yako ilishinda msimu uliopita. Tutakuwa na station ambayo makombe yote matatu ya Young Africans yatakuwepo. Kwa hiyo mwanachama na shabiki wetu akija, anapata elimu, anapata kuelewa kuhusu uviko, anapata chanjo yake, lakini pia anapiga picha na makombe yake ambayo klabu yake imeshinda msimu uliopita. Ni makombe matatu. Binadamu tumeumbwa kusahau. Makombe yako matatu. Tuna ubingwa wa ligi, tuna ubingwa wa Azam Sports Federation na tuna ngao. Yako matatu. Wanachama na mashabiki wetu watapata nafasi ya kupiga nayo picha katika mitaa ambayo tutakuwa tunapita kwa ajili ya kutoa hamasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africans, lakini pia niwaombe wapenzi na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kuhakikisha tunaungana kwa pamoja kuifanya mitaa inakuwa salama. Tunaungana kwa pamoja kuhakikisha wote tunakuwa wajanja kwa sababu ya kuchanja. Tupambane na uviko 19, lakini tunafahamu virusi vya Ebola viko jirani, vinakuja. Kwa hiyo lazima tuhakikishe jamii yetu inapata elimu na tunakuwa tayari kupambana na matatizo haya. Tunaomba mashabiki wa Young Africans mjitahidi mnapotoka kuja kwenye vituo tutakavyotangaza, mje na familia zote. Kama unaweza kumbeba mkeo, beba watoto wako, njoo nao wapate chanjo ya uviko 19. Pamoja na hizi burudani ambazo tutazitoa, wasanii mbalimbali wakubwa ambao watakuwa wana perform kwenye station tulizokuwa tunatoa huduma, lakini hakikisha unamkumbuka, unaikumbuka familia yako, lakini unamkumbuka rafiki yako, unamkumbuka ndugu yako, kuongozana naye kuja kupata chanjo hii. Chanjo hii ni muhimu sana na Young